Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, niko kwenye kipande cha Kawe, pande hizi hapa mtaa wa Makaburi Matatu. Leo mapema kabisa tumekuja kuwatembelea wadau ambao ni watani wa jadi. Wao bwana wamekutana kwenye kijiwe, wanazungumzia mechi ya jana. Unajua nini? Ni kwamba wanachomaanisha, wanasema jana kuna uchawi fulani ulitumika, kuna namna ilitumika Simba mpaka kupata ushindi. Lakini kwanza tusikie ushindi wa jana kutoka kwa mashabiki wa Yanga, wao wanasemaje? Eh bana, niko na mama hapo. Mama.
Yaani ule ushindi wa jana ule kama unavyoongea kuhusu swala uchawi, kwanza kuhusu ile kipa. Kwanza ile kipa tukumzania. Kwanza kwenye wazo letu kama kusema kama ile kipa atawekwa jana tukumzania, na ambaye tuliomzania kuwepo. Sasa kumbe wale walishampanga mtu wao kwamba mumweka ujini. Yule jini.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba Manula huwa mnachukuaga pointi zenu pale?
Manula tunachukua Manula pesa cha mtoto.
Au sio?
Tushamchukulia poa.
Kwa hiyo jana wakabadilisha.
Yaani jana mngechezea.
Kwa hiyo kulipendeza au?
Simba hana issue, mwendo wa jini.
Jamani, mashabiki wa Yanga mnawasikia wanazidi kunungunika, lakini ndani yake wanasema hakuna lolote. Simba wamebaki jana.
Kuiva kwa maharage kuna na mwademu ndio kuiva kwake. Lazima wana Yanga watapetape.
Watapetape.
Ehe.
Lakini wanasema wao wanaupiga mwingi sana, wameonyesha jana mpira mwingi.
Na sikiliza, pigwa goli 10 na ngapi? 11, wakarudi hapa. Mpira uchawi uchezi uwanjani.
Kwa hiyo pale unachezeka mpira, sio uchawi.
Pale ni mpira washazoea kurukaruka. Kurukaruka mageti yale, kuzunguka upande wa pili geti analopita mwanaume mwenzio, ndio ndio wewe upite.
Upite.
Wale washazoea kurukaruka maukuta, kupita pita mageti ambayo sio. Jana
Wanasema mlibadilisha kipa, walitarajia Manula lakini mkamweka.
tumeweka kipa namba 3.
Kwa nini mlimweka namba 3?
Ndio ujue ushindi wao wa ujanja ujanja.
Kwa hiyo kuna namna Manula huwa anapitishiwa mzigo, anawaachia Yanga.
Ushindi wa Yanga siku wa ujanja ujanja. Ndio manake. Ndio manake.
Da, ese.
Ndio maana tukamweka golikipa namba 3. Ndio dabi yake ya kwanza ile. Mayele na superstar wake wote, kila akipiga dogo anatitia hapa, anaweka huko, anafunika, anaweka mbele, twende.
Eh bana, niko na mama naye, mama naye amekaa kindaki ndaki kama mwana Simba. Yeye tusikie naye ana kitu gani anatuambia.
Bwana, mimi nakwambia hivi, kwanza hawa Simba Yanga wanaojiita wao Yanga kama Yanga, wale sio Yanga, wale ni wanga. Majibu tunayo, wale ni wanga. Sisi ndio Simba bwana, mnyama bwana. Mnyama anakula juani na kwenye mvua. Jana tumempa kipigo kimoja viwili tu. Maana tumekuja kumporomoshia mvua, tukaja kumpeka kipigo cha goli mbili, tukawalaza mapema, hawana la kufanya, mpira hawajui, wameshindwa ligi ya mabingwa, wamerudi wamepewa ligi ya kukaribishwa ile. Maana ile ya wale wachovu wanaokaribishwa.
Best loser wameingia kule kwa best loser.
Ndio wao wamekuja pale wameshiriki lile.
Watu wamechanga karata, imerushwa shilingi, wameingia kule.
Sisi tumeishinda kombe kubwa. Hawana sera, wamelala mapema.
Bana.
Wao wamezoea kuloga, na ndio maana timu yao wameiita Wanga. Ile sio Yanga, ni Wanga.
E bana. E bana, tukiwa na mashabiki wanaendelea kutoa cheche mnavyoziona kwenye mtaa. Tuko na fundi pia. Yeye naye ni shabiki wa Simba. Hebu tumsikie.
Unajua bana, Yanga hapo kama mende. Mende anaruka hana chupi. Mende anaruka hana chupi. Yanga kama Yanga wamejisahau. Huyo Mayele ni muuza mchicha. Na sasa hivi anataka kupigana ngumi, anamfuata Mwakinyo Tanga huko. Unaona bwana? Yanga, wewe hivi klabu Yanga, klabu gani uliona wameandika ukutani usikojoe mkojo hapa? Hiyo klabu anakaa watu.
Lakini wanasema jana waliwaachia tu.
Hawezi kutuachia Simba, tukitaka jambo letu sisi tunalifanya.
Na nasikia kwamba zile kuwapiga goli mbili zile mmewahurumia zilikuwa zinapatikana tano, ni kweli?
Inawezekana kuanzia awamu ya kwanza Nyerere tuwapiga 6, kaja Mkapa tuwapiga 4, kaja nani Mwinyi tuwapiga 4, kaja Mkapa tuwapiga 5, kaja Kikwete.
Hizo ni historia.
Ndio ilivyo historia, ndio ilivyo. Simba ni mkubwa kwa mechi zote za ndani na nje ni mkubwa.
Eh bana, tumewasikia mashabiki wanaendelea kutoa zile cheche zao kwenye kipande hichi cha Kawe cha mtaa wa Makaburi Matatu, lakini bado sijashindwa, nimsikilize tena mama. Mama anasema bado kuna cheche, kuna bado hazijapatikana. Hebu niambie.
Bado. Kwanza labda niwaulize tu kitu.
Tunajua sisi utopolo hawawezi kutangaza ubingwa eti kwetu sisi.
Lakini na wao wanasema wanacheza kimataifa kama ona
Kimataifa gani? Lile kombe la best loser, yani sawa sawa darasani katika wanafunzi 10 wamepita watano, watano wamefeli, wamerudi chini. Wanakuja tena kufanyiwa mchujo. Wale kule wanaendelea mbele.
Tunasikia wanasema mnacheza kombe la walioshindwa ni.
Hao kitu kimoja tunawaambia. Sasa kwambia hawa ushindi wao wanaupigania jana, wanaongea jana, wanashangilia jana, hawa wameshangilia kama kuwafunga wananchi. Sisi mastaa, sisi wachezaji Mayele hata kama hajatetema, Mayele anatetema.
Tema.
Kwani Yanga inatetea tu, yani ina mchezaji mmoja tu Mayele anayeonekana?
Yanga haina mchezaji mmoja Mayele, maana wao ndio wamemkalia Mayele na wao walimpinga, walimfunga Mayele. Yaani kila kitu wako kwa Mayele, kila kitu kwa Mayele. Pale wachezaji pale wako wengi pale wachezaji sio Mayele tu. Ila wao jana
Dada kama shabiki wa Yanga, hebu tuambie.
Mimi kama shabiki wa Yanga tunakubali jana kweli mmeshinda, lakini nasema hivi tutakutana tena. Kushinda kwa jana tumefundisha kitu kingine. Kwa hiyo msitape sana.
Kwa hiyo na nyie mnatarajia mkaroge ama mnakuwaje?
Sisi tuna uchawi. Hapana.
Kwa hiyo mechi za Tanzania zinakuwaje kwenye dabi hapa katikati?
Ila tunasema mechi ya jana kuna kamchezo kamechezeka, tutakutana tena.
Hawajaruka mageti jana.
Tutakutana tena.
Jana hawajaruka mageti.
Umeona?
Wamepita geti lile lile tunalopita sie.
Bana, si tunaendelea kusema kwamba endelea kufuatilia channel hii, endelea kufuatilia akaunti yetu ya YouTube ya DJ Wauwe. Ni kwamba tupo mitaa ya Kawe na tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Simba na Yanga na tumeona cheche zinazoendelea. Nini kinafata baada ya hii mechi?
Kinachofuata kombe ni la Simba. Yaani hawa yani hapo ndo tushastopisha. Hawezi tena kusonga mbele tu. Yaani mnyama kama polini anavotisha na kwenye mechi anatisha hivyo hivyo.
Sema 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 sema. Wamba.
Hizo story, hizo story.
Kilabu hivyo kwenye maji machafu.
Bana, kama unavyoona ilivagi linaendelea kuwapa watu vibe.
Hata wale wanakaa jangwani, sisi tunakaa polini. Utamfananisha mtu wa jangwani na mtu wa polini?
Umeona hiyo?
Miti ukileta tunaparamia, majani ukileta tunafyeka, kila kitu sisi chetu. Jana tumewapiga vibaya, hakuna Mayele wala Joyce Peter wala sijui nani.
Wala Aziza.
Yule sio nani wala
Bana.
Nataka nikupe mifano.
hakuna Aziza wala Joyce.
Wala Azizaki.
Hakuna Aziza wala Joyce jana.
Simba Sports Club mnyama.
Wala sijui Mayele.
Tunacheza klabu bingwa Afrika, tumeenda Uganda, tumempasua Uganda pale nyumbani Vipers. Tumemtandika pale moja, kaja hapa tumempasua moja. Shughuli imeisha, tumemngoa. Ambapo wao Vipers huyu huyu kaja kwenye shughuli yao. Kawa kanyaga mbili. Kocha huyu huyu. Kocha huyu wakati yuko Burundi, Yanga kakanyagwa na huyu huyu kocha. Leo hii kocha yukaja Simba naye kamkanyaga vile vile.
Huyu.
Huyu huyu mara tatu huyu huyu hawamuwezi.
Hivi kocha Marekani, Brazil na kocha Mwarabu. Akili ipo hapo? Marekani na Morocco wapi na wapi?
Sisi
Walabu siku zote kwa wao wanawaza vita.
Taratibu.
Kufunga mabomu humu, sio makocha.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yanga kumfunga Simba ni kawaida.
Simba akimfunga Yanga hatumuokoti goli moja. Yaani katika mechi zote jana ndo bahati yake.
Tena jana bahati yake.
Leo tulikuwa na dabi ya mtaani ambayo ilifanyika jana, lakini leo watu walikuwa wanaizungumzia vizuri sana. Lakini pia tulikuwa na mashabiki wa Simba na Yanga siku ya leo. Tulikuwa na mama anaitwa Halima Kuku, lakini pia tulikuwa na mama Mtipa. Hao wote ni mashabiki waliokuwa kindakindaki kwenye hizi timu, huwezi ukawaeleza kitu. Lakini haijaishia hapo, tupo na wadau wengine ambao pia ni mashabiki kindakindaki wa Simba, nao wana yao ya kusema katika hizi dakika chache zilizobaki. Hem, tusikie tena.
Kwa majina mimi naitwa Mnomba, shabiki kindakindaki wa Simba. Kuhusu game ya jana nimefurahi sana kwa matokeo yale pale. Yanga sisi kwetu ni watu wadogo sana na watu wezi. Kwanza ki level sisi tupo mbali sana. Kwa Afrika sisi tupo wa saba. Alafu sisi tupo klabu bingwa.
Yeah.
Wenzetu wapo kombe la watu walioshindwa.
Okay.
Ni watu wadogo sana.
Okay, lakini pia tuko na blow hapa. Nani jina ndugu yangu?
Naitwa Shabani Mfaika.
Shabani Mfaika, shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba kindakindaki.
Simba kindakindaki.
Pamoja na familia yangu wote na ukoo.
Ai. Huyo ndo ameua kinoma noma, ile kinoma noma yani tunasema.
Ukoo mzima sisi.
Lakini pia tuna blaza hapa. Nani jina?
Kwa jina naitwa Double Killer, muuaji wa Yanga. Ndio mimi hapa Simba Sports Club mnyama, shabiki la kulialia, shabiki wa kugalagala.
Bana, tulikuwa na mashabiki wa kutosha kwenye kipande hichi hapa cha Kawe cha njia makaburi matatu. Ukiwa na MC mdogo sana tunamuita presenter Kiko, ambaye ndani yake nimekuletea taarifa mbalimbali kutoka mitaani yaliyojiri kuhusiana na Simba hivyo jana. Lakini leo bwana, tunasema tumefurahi kwa sababu tumepewa burudani kwenye mtaa, tumepewa furaha sana na wadau, tumesikia changamoto yale tunaita zile amsha amsha za Simba na Yanga tumeziona mtaani. Lakini tunasema hivi, kaa kijanja tumekufikia wewe.